Yes, kumekucha kabisa na ni siku nyingine ambapo leo nimependa nikuletea uchambuzi halisi kabisa wa nyimbo mpya ambayo inaitwa Wapo. Nyimbo ya Wapo ni audio fulani hivi ambayo imekaa kimitego mitego. Audio hii hapa bwana ameidondosha msanii Harmonize. Kama unavyofahamu basi msanii Harmonize ni msanii ambaye alitoka katika lebo ya WCB Wasafi akiwa na platform kubwa, yakapita mambo mengi sana. Lakini hata hivyo mshikaji aliendelea kukomaa, lakini sasa kilichonileta leo bwana sio hicho. Mi kilichonileta zaidi ni nyimbo ya Wapo. Wapo bwana imedondoka sasa hivi, yani hivi nakuletea update hii, basi ndio nyimbo ya Wapo imedondoka. Lakini nyimbo hii hapa imekaa design kama mitego mitego hivi, ndio maana nikasema Wajina, ngoja nikusogezee hii hapa ili kusudi tuweze kubadilishana mawazo. Jamaa katika verse yake ya kwanza anasema dunia sio makazi. Unajua kuna vitu fulani anazungumza kwa mafumbo Harmonize, lakini pia kuna vitu fulani anaonekana kama anatuma ujumbe hivi, na kuna mstari pia unaitwa mkuki wa kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba msanii Harmonize mistari kama hii atakuwa akamwandikia nani? Na kama unafahamu basi kwa mastaa wawili wamekuwa wakiishi kwa vijembe vijembe huku na huku, maneno yanakuwa anasema mengi sana kati ya Konde Boy na Diamond Platnumz. Lakini wewe mwenyewe utapata wasaa kufikiria kwamba ujumbe huu katumiwa nani. Na katika verse zake hizi kuna mistari anasema naficha mengi ninayoyaona, washikaji mniombee. Unaona bwana, kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao, ukijitutumua wanasema unashindana nao. Bwana Harmonize anaonekana kama na kitu fulani anakibeba sana ndani ya moyo wake ambacho ameshindwa kukiweka wazi ile moja kwa moja ili kusudi washabiki waweze kung'amua kwamba ni kipi na kipi na amesimamia wapi. Unaona bwana, kuna wapo ila ni ngumu kuwaona. Ameendelea kuwaficha watu ambao yeye anamaanisha, lakini kuna mistari ambayo inaonyesha moja kwa moja kwamba anachotaka yeye kukifanya hapa ni kutaka kuongea. Kwa hiyo inawezekana pia ngoma nyingine ya Harmonize itakayofuata pengine ikawa ina uwazi zaidi tofauti na hii hapa. Wanachotaka waongee waseme, ili waseme shukrani ya punda mateke. Unaona, kwa mfano hapo ni kwamba kama unavyofahamu Harmonize alitoka lebo ya Wasafi, kwa hiyo ni design fulani kama ni watu ambao yeye anapaswa kuwashukuru kwa namna moja ama nyingine. So kuna vitu kabisa anaonekana anaongea wazi kwamba wanasema sana ili kusudi akiongea waseme shukrani ya punda mateke. Unajua wabongo bwana, akikufanyia jambo baadaye akaongea na nini na nini afu kaonekana unajibu anasema ah, tunacheki bwana mshikaji bwana anaongea hizo mambo na nini. Yes, ni katika kuguess kwamba ni kipi ambacho yeye alikuwa anamaanisha. Lakini pia uchambuzi unaendelea ni kwamba kuna mstari ambao umeleta utata sana ambapo anasema demu wake tumgongee maana ndo anayempiga teke. E bwana, inaonekana kati ya lebo hizi hapa mbili kuna mambo mazito sana ambayo yako chini kwa chini ambayo washabiki wanapaswa kuyafahamu. Na hii hapa itanifanya siku moja basi nitakusogezea pia story hii hapa, nitamfuata Konde Boy ili kusudi tuweze kujua kabisa kiundani ikoje. Inawezekana kuna michezo ya kuzungukana hivi ambayo ipo chini kwa chini hawajaiweka wazi, ambayo michezo hiyo hapo ndo atakuwa anaimaanisha msanii Harmonize kwenye nyimbo yake hii inaitwa Wapo. Unaona bwana. Lakini pia katika kumaliza maliza nyimbo hii hapa ametoa ujumbe tofauti tofauti msanii Harmonize bwana. Lakini mmoja kati ya ujumbe aliotoa pale asema alizungumzia swala zima la wazazi kwamba kama wazazi ndio nguzo ya dunia, basi unapaswa kuwapenda wote, sio unampenda wa kike alafu wa kiume anabaki analialia. Hapo ni message send kabisa, unaiona moja kwa moja inakwenda kwa Diamond Platnumz. Kama unavyofahamu basi palikuwa na sintofahamu huku na kule, sikepo story za mama Diamond, unaona yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini pia kama unakumbuka kipindi cha nyuma babake ni Diamond, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa anazunguka zunguka huku na kule, ikaonyesha kwamba ni kiasi gani ambapo babake na Diamond alionyesha kwamba anahitaji sana kukaa karibu na kijana wake Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaonekana pia bado hakikukaa vizuri. So nilikuwa nakuletea update hii hapa ikiwa ni uchambuzi wa nyimbo mpya audio ambayo imetoka ya Harmonize kutoka Konde Gang ambayo inakwenda kwa jina la Wapo, ambayo ameiachia siku ya leo right now, na mimi nakuletea update hii hapa. Endelea kukaa nasi Wajina Online TV, endelea kusubscribe, gonga alama ya kengele ili kusudi uwe wa kwanza kupata notification soon tu ambapo nitakuletea ukweli na uhakika juu ya swala hili.